Maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita,
Mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimefanya nini?
Zimekwisha kupita,
Wapendwa, hiyo ardhi unayoiona hii hapa, hii ngumu hii itakuwa imeshapita.
wala hakuna bahari tena.
Hakuna bahari tena, kuonyesha ni matatizo. Bahari ni kama inatumika kuonyesha yani kitu kinachotusababisha tusitoke sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hayo machangamoto hayatakuwepo tena. Endelea.
Nami nikauona mji ule mtakatifu
Nikaona mji
Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwishwa kupambwa kwa mmewe.
kama bibi harusi. Endelea msomaji.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi,
Yohana akasikia sauti kubwa, tazama,
tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Haleluya, mkutano.
naye atafanya maskani yake pamoja nao,
Wapendwa, naomba mnisikilize. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
nao watakuwa watu wake,
Tutakaa pamoja na Mungu. Endelea.
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Posi kwanza hapo msomaji.
Ndio
Wapendwa, mji huu sio kwamba ukipewa nafasi hapa kwenda kuishi na Rais Samia unafurahi. Hapa sio Samia sasa. Hapa sio nanili Donald Trump. Hapa sio sijui Kim Jong. Hapa sio rais yule wa Urusi. Hapa tunakaa na mfalme ambaye ni Mungu wa mbinguni. Haleluya. Hata kama hujaenda ikulu za kibinadamu, kuna ikulu inakusubiri mbinguni, usikose. Furaha pekee ni kukaa na Mungu wapendwa. Mungu asiyekwaza, Mungu mwenye kupenda upendo na amani. Na furahi kukaa na Yesu. Furahia kukaa na Yesu. Haleluya. Furahia. Mstari wa 4 unasemaje?
Mstari wa 4 unasema, naye atatufuta kila chozi
Ndio. Oh, atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu.
katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Rafiki yangu, duniani tunapitia taabu na mateso. Mtu yupo kanisani anawaza madeni, anawaza vikoba. Hata sasa unafurahi uko katika ibada, ukitoka hapa simu inaita, mama fulani, hela yangu sijasahau. Sifikiri ulivyoenda kanisani nimesahau, sijasahau hela yangu. Yaani unatoka na furaha ya nyimbo ya ubiri, mtu anakupigia lipa deni. Wapendwa, mbinguni hakuna madeni. Oh, haleluya.
Amen.
Hakuna madeni. Mwingine anatoka hapa anawaza, anasali mume wake hata mruhusu kusali, anatoka hapa anawaza leo hapa kariki. Unatoka ibadani unawaza kwamba sijui jioni nitakula nini. Mshahara umekatwa katwa, mazao hayastawi, biashara uoni inaeleweka, unafurahi tu kwa muda kitambo hapa tunapohubiri, lakini ukirudi ni machozi. Wengine wanapitia manyanyaso makali, wananyanyaswa na wamezao wako hapa. Na wengine ni wamama wananyanyasa waume zao pia. Wengine wananyanyasa watoto wao na watu wanaokaa nao. Amani imetoweka duniani, furaha hakuna. Kwenye maisha yako yuko mtu anakukwaza kila siku. Yaani hauna amani, ukikutana naye tu tayari ameshakukwaza. Yaani kila mtu aliyeko hapa kuna mazingira unaopitiaga yanakukera, yanakukwaza. Wapendwa, mbinguni hakuna maumivu tena. Haleluya.
Amen.
Hakuna kulia tena. Umelia sana, imetosha. Acha Yesu aje tuchukue. Imetosha. Atafuta machozi katika macho yao. Wakazi wa Bukingwamizi, Yesu anawaita wote mjiandae kuwa katika mji huu. Watu wa kila kabila, kila taifa, lugha na jamaa, hachagui yeyote ajaye kwake hatamtupa kamwe. Haleluya.
Amen.
Na anasema, tazama nasimama nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti nitaingia kwake. Mfungulie Yesu moyo mchana wa leo, aweze kuingia ndani ya moyo wako. Wewe mwenyewe unaona kabisa pa maisha yako hayana maana, hayana umuhimu kabisa, hana. Unasoma chuoni kule, ada haipatikani, pesa ya watoto ada hakuna, kodi unadaiwa, mambo hayaeleweki. Wapendwa, nimekuja kuwatangazia leo, duniani si mahali salama. Ngoja nikwambie, hata kama ungehama mkoa bado utakutana na mateso. Hata kama ungeenda kuishi pale ikulu kwenyewe bado kuna watu wangekuboa. Usalama wa pekee ni kukaa kujiandaa, maana Yesu anakuja kututoa hapa.
Amina.
Tutaenda sehemu salama.
Ndiyo.
Hata yale mapandikizo ya chuki, hasira yaliyokuwepo ndani yetu yataondolewa, ndio maana tutabadilishwa. Wako watu Yesu mchana wa leo anasubiri wampe moyo tu waingie. Anasema mwanangu, nipe moyo wako nipate kuingia ndani yako. Roho Mtakatifu anagonga katika mlango wa moyo, anakuambia mwanangu, angalia unavyosumbuka, angalia watoto wanakuhangaisha, mume anakuhangaisha, kazi inakuhangaisha, biashara inakuhangaisha, huna amani, huna furaha. Anasema mwanangu, imetosha. Kuna mji nimekuandalia mzuri, natamani unipe moyo wako, niingie ndani yako, nikae pamoja nawe. Wakati unanisubiri nije hapa duniani, uwe pamoja nami. Wengine mnapitia zoruba za kutokupendwa. Haupendwi na kila mtu. Kila mtu. Kila mtu anakuzungumza vibaya. Kila mtu, kila mtu. Kila mtu. Unajiuliza hivi nina nini? Hata kama ni makwazo madogo madogo, lakini yanakera kwa sababu tuko duniani. Wapendwa, tuchague kwenda mbinguni. Tuchague. Mwingine yuko hapa hajawahi hata kupongezwa kwa chochote, hajawahi kupongezwa, hata kuambiwa tu umependeza hajawahi, yani hajawahi kusikia. Mpaka anajiuliza hivi mimi na nini, nivaaje kila akivaa? Yaani hata hicho tu, hata hicho kidogo hajawahi kukipata. Wapendwa, Yesu atakupongeza.
Amen.
Hata kama wanadamu wanakataa, Yesu anajua thamani yako.
Amen.
Mpokee leo akupongeze na akuandae kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Ni tamanio langu watu wa Bukingwamizi mlioko kule na kule, ni tamanio langu kutano lote hili twende mbinguni kwa Baba, kwenye makao yasiyochosha, kwenye barabara za dhahabu, mji wenye milango 12, tunaishi na malaika. Natamani kumuona Gabriel. Natamani kuona malaika wale ambao wanaendaga kwa spidi ya kasi, yani akitumwa sehemu. Kuna malaika natamani kumuona ambaye alipita kule Misri, aliambiwa kila ambaye hajapaka damu kwenye mlango ua. Yule jamani mwaminifu, paka wa Misri ambao waliweka damu, yeye hakuua, yeye anafuata tu amri. Yaani jamaa akagui kuona huyu ni Muisraeli au ni Misri, anachoangalia ni damu tu mlangoni. Akikuta ipo, akikuta hamna damu mlangoni, uwe Muisraeli, uwe chinja. Natamani kumuona huyo malaika. Natamani kumuona malaika aliyempelekea Zekaria habari za kwamba mtoto atazaliwa akabisha, kuanzia leo utaongea. Imeisha.